Kwa jina naitwa Zuberi Salum Chiboko. Mimi ni dereva hapa stesheni. Huu msiba wa mheshimiwa bwana, kweli tumeathirika sana kwa sababu vitu vingi sana bwana alivipangilia avimalize ili viwe msaada kwetu sisi wananchi. Lakini Mungu ndo hivyo tena akamchukua huyo bwana. Kweli sisi wenyewe wengi, hata mimi pia, kwa sababu juzi nilikwenda na gari moja ya Ubungo, nikapita njia ile njia ya Ubungo ya Mfugale, nimepita pale foleni hakuna, nimekwenda nikarudi kwa haraka zaidi, tofauti na zamani, sababu zamani Ubungo kulikuwa kero kubwa sana, kero foleni. Lakini jinsi juzi nimekwenda Ubungo nikarudi kwa haraka chapu, nikasema da, aisee, huyu bwana wa kweli kama mambo makubwa sana, mambo ambayo hatukutegemea kama atayafanya. Hata marais waliopita hawakuyafanya yale mambo. Kwa kweli tumeumia sana, hasa mimi nimeumia. Sio kwamba eti rais akupe mtu hela ampe hela mmoja mmoja, hapana. Anafanya mambo ya jumuiya, mambo ya watu wote kuwasaidia. Na kwa rais kama amejenga mahospitali, amejenga mabarabara, amefanya elimu iwe chini, watu wengi wasome, maisha yaendelee. Na alipambana na mabepari na wanyonyaji ili wasinyonye hii nchi kwa binafsi, kwa maisha yao kama wao. Alipambana pesa zipatikane, ijengwe serikali, wote tunufaike. Sasa kwa kweli tumeathirika. Sasa mimi nimeathirika sana sana vibaya. Mimi sikasema ni mipango ya Mungu haina jinsi tena. Sababu miradi ambayo aliipangilia iendelee imeshindikana kuendelea. Sasa hatujui yule rais atakayekuja, je, atashikia msimamo ule bwana au itakuwa ile hatujui, lakini tuitegemea yule bwana aendelee kuwepo ili amalize miaka 5 iliyobaki ili mambo yaendelee kuwa zaidi. Lakini ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu ameshamchukua na jinsi yani.
Ndio, pengine labda nyinyi kama madereva mna kipi cha kujivunia hasa kupitia kwa mheshimiwa?
Kwa sisi tunacho kujivunia kama hivyo barabara, kwa sababu kwanza tulikuwa tunafika na foleni. Kwa mfano hii njia ya Ubungo na hii njia ya kutoka Kilwa Road sasa hivi kuna daraja hapo linatengenezwa hapo Wasibu. Foleni likishakusha ile daraja foleni itapungua, sababu foleni inapokuwa kali sometimes unakuwa tripu chache, unarudi nyumbani usiku. Lakini foleni ikiwa hakuna, unarudi kwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo sisi kweli tumeathirika na tunanufaika kwa baadhi ya mambo ambayo kama vile ninazozungumzia mambo ya foleni. Foleni hamna. Foleni kama hamna, sisi tunapata kidogo kipato kizuri. Tunawahi kurudi nyumbani, lakini foleni ikiwepo tunachelewa kurudi nyumbani. Lakini sisi tunashukuru sana kweli. Tunashukuru sana.
Yes, pengine labda neno lako la faraja hasa kwa Watanzania na wale madereva wengine wanakutazama kwa wakati huu.
Neno langu la faraja mimi ni tumuombee tu bwana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Haina kingine zaidi ya hiyo. Kwa aliyofanya ni makubwa na ametusaidia pakubwa. Kwa hiyo ni kumuombea tu dua. Na huyu atakayekuja Mwenyezi Mungu amjalie, na yeye kama atakuwa kama yule basi itakuwa neema zaidi.
Ndio, pengine labda unadhani yule rais ambaye anakuja kuchukua madaraka atafanya vile ambavyo alikuwa anafanya mheshimiwa, jinsi alivyokuwa anawajali nyie kama madereva daladala?
Ndio. Hilo kweli huwezi kumsemea mtu moyo. Hiyo hatujui moyo wake utakuwa namna gani. Hatujui, ila tunaomba Mungu amjalie moyo kama huo, afuatilie fuatilie kama yule aliyepita. Kwa sababu aliyepita alikuwa anafuatilia. Kila sekta alikuwa anakwenda yule bwana. Kila sekta anakutana na hawa, anakaa na hawa, anaangalia matatizo yao. Kwa hiyo tunaomba Mungu pia amjalie huyu rais aliyopo na yeye awe na maono kama yule bwana. Tunaomba, hatujui nafsi ya mtu itakuwaje. Lakini tunaomba Mungu amjalie naye pia huyu ajitahidi awe kama yule. Tunaomba iwe hivyo. Lakini hatujui nafsi.
Naitwa Latifa Juma.
Moja kwa moja ulizipokeaje taarifa baada ya kusikia?
Kwa kweli nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu kifo cha mheshimiwa kimetugusa sana sana wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali na Watanzania wenye kipato cha chini. Tumeguswa sana na msiba wa mheshimiwa.
Wewe kama mjasiriamali labda yaani unamzungumziaje Magufuli jinsi alivyokuwa anawajali?
Ni kama mjasiriamali, yani nimejisikia machungu sana kutokana na kwamba yani ukiangalia kuna baadhi ya Watanzania wenyewe kwa wenyewe tunaanza kunyanyasana. Ukichukulia kwa mfano mdogo jana, kuna wajanja wamepita hapo wanatuambia kwamba wafanya biashara mtakiwa kufanya biashara, mtakuwa mfunge biashara zenu kutokana mpaka msiba mheshimiwa azikwe. Kwa hiyo waheshimiwa, mheshimiwa kabla hajazikwa tayari tushaanza kunyanyaswa na wajanja tu ambao hawana kipato na hawana wadhifa wote serikalini.
Pengine ulipokeaje hilo swala baada ya kuambiwa?
Kwa kweli nimejisikia masikitiko sana, nimejisikia uchungu sana.
Unadhani utamkumbuka kwa lipi Magufuli?
Tutamkumbuka kwa mengi ya Magufuli, sio kwa moja tu.
Yes.
Kwa kuwatetea wanyonge, kwa kutusaidia wenye vipato vya chini, sana sana kwa kina mama, katusanii sana.
Kwa faida ya mjasiriamali mwenzako anayekutazama kwa wakati huu, labda na wale ambao wote walioko msibani, neno la kuwatia moyo.
Naomba wajasiriamali wenzangu wote tupokee msiba, tuvumilie mpaka mheshimiwa atakapozikwa, tuwe katika hali ya uvumilivu Na tuwe katika majonzi, yani tusije tukafarakana kwa sababu ya msiba wa mheshimiwa.
Pole na msiba.
Okay, asante sana, shukuru sana bosi.
Pengine labda ulizipokeaje taarifa baada ya kusikia mheshimiwa?
Da, nilipokea kwa ndo nilikuwa nyumbani, ila nitamaki sana kwa sababu nilikuwa ni ghafla sana kwangu mimi na hakuna mtu ambaye alitegemea. Yeah.
Pengine labda nyinyi kama wafanyabiashara ndogo ndogo, mnamzungumziaje Magufuli kwa upande wenu?
Yeah. Kwa hali ya kwetu namshukuru Mungu sababu alikava biashara ndogo ndogo na kwetu si alituwekea misingi mizuri sana, unaona. Kwa hiyo kweli sina mshukuru Mungu sana tena sana sana sana, na uwepo wake sie tuliona sana wafanyabiashara wadogo mpaka sasa hivi ambayo yani hakuna atakayemzungumzia kwa ubaya kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Unajivunia kipi ambacho utamkumbuka zaidi mheshimiwa?
Na kwanza namkumbuka sana na Mungu amfanyie wepesi huko aliko. Pili, najivunia ila kwa madaraka ambayo aliopewa mama yetu, naamini ataendelea na ataendeleza vile ambao wanahitaji yeye.
Yes. Labda neno lako la faraja kuwatia moyo wa Tanzania ambao wapo msibani, wengine wanakutazama kwa wakati huu.
Kiufupi, poleni sana Tanzania, na amini safari yetu sote, na Allah tufanyie wepesi kila la kheri inshallah, kila mmoja tujiandae tu kwa nafasi, naamini. Okay, nashukuru sana.
Mamangu mpendwa,
Asante.
pengine labda wewe baada ya kusikia Magufuli kafa ulizipokeaje hizi taarifa?
Zimeniumiza swa kwa sababu mimi mfanya biashara ndogo ndogo zimeniathiri, kwa sababu najiuliza mpaka leo hii kiongozi wetu kafariki, je, tutapokelewa vipi wafanya biashara ndogo ndogo ya rasilimali? Tutaishi vipi na majiko yetu ya barabarani? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtetezi wetu wa wanyonge. Kwa maana leo kashafariki, tunaishi vipi? Kwa sababu jana yenyewe tulishana kukimbizwa, majiko hayatakiwi, wafanya biashara wadogo wadogo hawatakiwi barabarani. Je, taarifa hizi inakuwaje? Wafanyabiashara ndogo ndogo wa barabarani tunaishi vipi ili maisha yaende kama tulivyokuwa na rais wetu ambaye amefariki?
Kiufupi, labda mnamzungumziaje nyinyi kama wafanyabiashara ndogo ndogo ambao mlikuwa mnamwamini sana Magufuli? Pengine mnamzungumziaje kwa kile ambacho amewafanyia?
Sasa tunamshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu alivyomchukua akamlaze mahali pema peponi, ampunguzie adhabu za kabri, kwa sababu Watanzania kwa msiba umetukwaza na umetugusa kabisa. Na mama yetu aliofika, naomba wafanyabiashara atutazame kwa njia nyingine ili tuendelee kufanya biashara barabarani.
Tunaona mwanamke mwenzenu anashika nafasi ya kuwa rais, labda nyinyi kama wanawake wengine ambao kwanza nafasi yenu mnaionaje? Ataendeleza pale ambapo alikuwa ameishia mheshimiwa kwa upande wenu au
Sisi tunasema tunamwombea dua aendeleze pale alipoachia mheshimiwa, kwamba wanawake wanaweza, na tunamwombea dua ili haweze na atuone na sisi wali ya chini wa barabarani. Kama sisi mwanamke mwenzetu tunampa sapoti kwamba haweze pale alipoachia Magufuli, aendeleze, sio kwamba sisi wadogo wadogo tunyanyaswe. Asimamie kama mwanamke mwenzetu, tuendelee na biashara ndogo ndogo za barabarani.
Neno lako la faraja kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu.
Mimi naomba tu Watanzania wenzangu tumuombee mwanamke mwenzetu kwamba hanaweza, tumuombee dua aendelee, labda pale pacha aliofariki aendelee na yale aliyoyaacha.
Kwanza naitwa Kasim Mwenzi Magwira. Harakati zangu ni shughuli zetu za daladala, na hata hivyo kifo cha John Pombe Magufuli kimetumiza sana wananchi, hasa ikiwa makondakta na madereva. Mtetezi wetu wa wanyonge ameiaga dunia, tutazidi kumkumbuka na sisi wote tutaenda huko huko. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi.
Gani alivyokuwa na wajali mheshimiwa, unamzungumziaje?
Kwa jinsi jingine nazungumzia, ametupenda sana wananchi. Kwanza ametuboreshea miundo mbinu ya Tanzania. Wamepita marais watatu, hamna lolote waliolifanya, lakini John Pombe Magufuli tunamgea bigi hapo, tunamgea tano mitano tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno langu la faraja kwa wakati huu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Tanzania ikae na iwe na watu wema, na tumuongoze Mama Samia Suluhu, atuongoze vizuri, tumgee kwa moyo mmoja.
Tusiyumbe yumbe, tusipinde pinde, tusitengane. Sisi wote ni Watanzania, wote ni Waafrika.
Haya.
Hapo funga. Hapo fungua, alafu baadaye utafunga fungua.